Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo imezindua programu ya ajira kwa vijana kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa. Akizindua programu hiyo iliyofanyika kwenye ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil, makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi amewahimiza vijana wajiongeze katika kutafuta ajira na wasitegemee ajira kutoka serikalini.
Kwa hivyo tusichukulie kwamba kazi ni serikalini tu, lakini kazi ni kitendo chochote unachokifanya kujipatia kipato cha halali kwa ajili ya kuendesha maisha yako na familia yako, ili pia ni ajira. Kwa hivyo naomba sana vijana muondokane na ile dhana kwamba mimi nasoma, nikimaliza kusoma nitakwenda kufanya kazi uhamiaji, nitakwenda polisi, nitakwenda jeshi, nitakwenda vikosi, nitakwenda wapi. Lakini vile weka fikra kwamba unaweza ukafanya kazi wewe mwenyewe ukajiajiri na ukapata mafanikio makubwa zaidi.
Naye Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Karume amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kufanya harambee na kupata shilingi milioni 50 kwa vijana wa Zanzibar wakati alipofanya ziara ya ufunguzi wa Hotel Verde iliyopo mjini Zanzibar.
Hivi karibuni Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa anafungua hoteli ya Verde, alikukumbukeni sana vijana na akaanzisha harambee ambayo tulipata kiasi ya shilingi milioni 50 kwa vijana. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru tena, nimshukuru sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab alishukuru serikali kwa programu hiyo endelevu na kuamini kuwa vijana watafanya kazi kwa juhudi.
Hizi programu zinaanzishwa na serikali kuu sasa, lakini na sisi wenyewe kuna vitu tulitakiwa tuvitayarishe kabla vijana wetu hawakuweza kufikia katika lile lengo ambalo leo tumefikia la kuweza kukabidhiwa. Vya kwanza ilikuwa wanataka mashamba kwa wale wakulima, na tayari kwenye eneo letu ya Kaskazini B kuna mashamba tumewapa ya ekari nyingi, takribani ekari 100 tumewakabidhi mabaraza ya vijana kutoka kwenye shehia tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kujiajiri. Na pia tunashukuru serikali imekuja kutuongezea kutoka pale ambapo sisi tumeanza, kwa serikali kuu imekuja kutopa hapo. Kwa hiyo tunawashukuru, nafikiri ni jambo jema. Cha msingi vijana kwenda kuvitumia hivi vifaa kwa mujibu yale ambayo yamekusudiwa kufanyika.
Pia vijana wanaopatiwa mafunzo kutokana na programu hiyo wameishukuru serikali na kutoa wito kwa vijana ambao bado hawajaipokea fursa hiyo.
Nilioipata kutoka chuoni, kwa sababu ni wanafunzi ambao tumekuja kuhudhuria na kuonesha ambacho tulichofundishwa na walimu wetu. Ninachochangia zaidi fursa mafunzo niliyopata leo, nitaenda kuzungumza na mwalimu nini ambacho nilichokipata, ili tuwape elimu ambao wako nje na wao wapate mafunzo kama tuliwapata sisi.
Kwenye programu hii napata mafunzo ya ushonaji.
Hapo awali ulikuwa unafanya hivi?
Ehe. Kwa hiyo ninaendelea tu au ninajiendeleza. Mimi langu kubwa napongeza tu kwa kutupa kampani kama hiyo, maana ndo wanatuwezesha, wanatulipia bure. Kwa hiyo kubwa tunatoa shukurani tu.
Programu hii inategemea au natarajia baada ya kumaliza kusoma kuweza kujiajiri mimi mwenyewe, kwa sababu hivi sasa hivi ninavyokuambia nina miezi miwili na nusu, lakini tangu kuanza pale mpaka hivi sasa hivi basi namshukuru Mungu napata baadhi kidogo ya pesa mbili tatu ambazo zinazoweza mimi mwenyewe kunisaidia katika maisha yangu, kwa sababu mwanzo ilikuwa sina, lakini sasa hivi napata. Sasa hii ni moja ya faida, na hili ndo lengo kuu ambalo liloanzishwa hii programu, ili vijana tuweze kujiajiri sisi wenyewe. Sasa mpaka pale ambapo nikishamaliza, nina imani nitapata faida kubwa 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 tena sana.
Katika uzinduzi wa programu hiyo, vijana hao walikabidhiwa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza kilimo, viwanda na michezo. Maoni na ushauri tutumie kupitia comment, ila usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.